Bwana, namuona mbele yangu hapa mmoja wa shabiki wa Biashara United amevaa jezi. Huenda kweli huyu ndio ana mapenzi kweli kweli. Amuongelea mchezo. Jina lako mzee?
Nani mimi? Mimi naitwa Matiku.
Matiku, mchezo.
Mchezo wa leo lazima Simba arara hapa. Yaani hakuna mzaa. Sisi hatuna urere mama kama wa KMC walivyomlea Simba. Sisi tunapiga na viporo vyote vya hapa anavyojidai huyu Simba tunapiga sisi. Na mara tunakula satu sangara akare huko. Akare chembe chembe za miogo.
Hii si vita hii.
Hii ndio vita ya Simba na biashara.
Kikosi chako unakiamini kuliko cha Simba?
Kikosi nakiamini. Yaani nakiamini kuzidi hiyo Simba unayoiaminia wewe.
Una beki ya kumzuia Kagere na Boko wewe?
Beki gani kwanza? Huyo Kagere ni nani?
Anaongoza kwa mabao kwenye msimamo.
Yaani nikwambie hivi, kuongoza kwa mabao ya wiziwizi mimi hatujui. Sisi tunachoamini ni biashara kupiga Simba basi.
Kafunga hadi timu kubwa Eliali kafunga huyo.
Kamuulize Mazembe huko ndo ana historia nayo huyo Kagere, kama kafunga goli Mazembe au hajafunga. Hayo yameisha.
Bwana shabiki mwingine wa mwisho mwisho wa biashara Atibu aongelee mchezo sasa. Yeye hisia zake zikoje?
Kwanza labda nijitambulishe kwa jina na naitwa Peter. Kama kawaida watu wa mpira tunajua kwamba matokeo, mchezo una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kudraw au kupata ushindi. Lakini kama nikiwa kama mshabiki wa biashara, manake mpaka kuja uwanjani nimeshajiandaa kwa ajili ya kupata pointi tatu. Na pointi tatu kuzipata manake lazima ushinde. Yeah. Na kikosi chetu kimejiandaa fresh kama mnavyoona wenzangu walivyotoka kule KMC, zile ile mama huku hazitakuwepo. Kama mnavyojua ni kwetu sisi hakuna kibao cha karibu Musoma. Sasa unaingia mara ganga mara. Kwa hiyo lazima Simba afe hapa. Yeah.
Kwa hiyo pointi tatu zinabaki hapa.
Pointi tatu lazima zibaki. Wote nadhani mnajua mzunguko wa pili hakuna mtu aliyotoka salama hapa. Iwe Coastal, iwe Mwadui, iwe Ndanda, iwe Mbeya, wote lazima kufa hapo. Kwa hiyo lazima mtu afe leo.
Bwana, inaelezwa nyie mashabiki wa biashara kutoka kumsoma ni wakorofi kwanza. Kwanza mnatembea na sime, panga. Hamjabeba kweli jamani. Mambo yasije karibika baadaye hapa.
Mimi nadhani hata nguo nilizovaa zinaonyesha kabisa pango utaliweka wapi. Kama likikaa hapa panga lazima litune. Hapa ni amani tu. Kuna watu baadhi wanatuchafulia mkoa wetu sifa, lakini sisi tuna watu wa amani hapa. Na mpira ni fair play. Kwa hiyo lazima sisi tu.
Kwa hiyo ikitokea hata mmefungwa mtakubali matokeo. Zile vurugu zenu tutategemea kuziona tena hapa.
Kama ukininukuu mwanzoni nilivyosema kwamba mpira una matokeo matatu. Kama mashabiki tumejiandaa kuchukua pointi tatu. Kwa hiyo hayo mawili yakitokea sisi fair play tu.